Hali ya hasira na mshtuko uliibuka baada ya Jalang'o ambaye ni mbunge wa Lang'ata kuhoji vikali taarifa zilizotolewa na mbunge wa wanawake au ukipenda mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kisii, na muongelelea Donya Doris Aburi. Aburi alidai kwamba baadhi ya wasichana wa kaunti hiyo ya Kisii wanapangiwa kufanyiwa tohara mwezi huu wa Disemba, jambo lililosababisha Jalang'o kusema, nini maana ya huu upuzi, bado mnafanya hivi huko Kisii? Kauli yake ilienea haraka sana kwenye mitandao ya kijamii ikivutia hisia mseto kutoka kwa wananchi na wafuasi wake. Bwana, hebu tuicheki hii video.
Disemba.
December.
Disemba Kisii tunatairisha.
Oh,
Tunatairisha wasichana ndio wasikue papa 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 papa. Sasa tu wanawaishwa hii Disemba wanatairisha. Unaona namna gani?
What nonsense is that?
Wanakata.
So that nonsense still happens in Kisii.
Wasichana wanakata hii Disemba hii. Wengine hata washakata na wanapona.
Kama Mama County, try as much as possible. Hiyo ujinga is kindly, kindly, whatever you can do. Na kama wewe ni mtu unasimamia kutayarisha wasichana, siku tutakupata, tutakutayarisha mara mbili kama ulikuwa umetahiri.
Jalang'o aliomba hatua kali kutoka kwa viongozi wa Kisii, akisisitiza kuwa kila mmoja anayehusika katika desturi hii hatasamehewa. Alisisitiza pia kuwa jamii haiwezi kubaki kimya mbele ya desturi zinazoharibu mwendelezo wa maisha ya wasichana na kuathiri haki zao za msingi. And we know that jambo hili la FGM ama tohara kwa watoto wa kike ni jambo ambalo ni kama kosa la jinai. We can just say treason kwa kifupi, manake ni jambo ambalo yani hautachukuliwa nalo yani kuwa dogo. Sawa sawa tu na ubakaji, lakini ni jambo ambalo kusema kweli taarifa zozote zikiibuka kuhusu jambo hili unafaa wewe kutoa ripoti katika kituo chochote cha polisi, cha chifu, cha mzee wa mtaa, manake ni jambo ambalo tunafaa kulipiga vita mno. Sasa basi, huyu mwakilishi wa wanawake Donya Doris Aburi ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kampeni za kuzuia FGM, sijui alikuwa na maana gani ama alitaka maoni gani kutoka kwa Mheshimiwa Jalang'o. I'm trying to imagine it, labda iwe ni kama ambush vile umeambiwa jambo kama hilo ya kwamba kule kwetu, kule katika kaunti yetu ya Mombasa 001 watoto wa kike watakuwa wanapashwa tohara mwezi huu, alafu wewe uunge mkono tena useme kwamba unataka kualikwa katika hizo shamra shamra za watoto wa kike kupashwa tohara. Hivyo basi ni jambo baya, na vile tuliona kwamba Mheshimiwa Jalang'o pale alikuwa mstari wa mbele kupiga vita FGM. It shows that truly huyu jamaa bwana ni kiongozi bora, ni kiongozi bora na wala sio bora kiongozi. Bwana, hii ni Maskanda Mbunga na si Maskanda Mbunga tu, ni Maskanda Mbunga Zezo ukiwa na presenter Maridadi Gaga Devo. Cheki. Kama ni mgeni katika channel yetu ya Source TV, subscribe, turn on the notification so that you can always be the first person to be getting our contents. Usicheze mbali.